Arrahmanir Rahim, Maliki yawmiddin, tu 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 tu. Wallahi imamu utanyang'anywa. Lakini masahaba walimuagua mtu huku wanamtabana na fajaala yaqra'u wa yatfulu, akawa anasoma na huku anatabana ile kutabatema mate. Ha? Yule mtu alipona vizuri, wakalipwa mbuzi wao. Walipolipwa wakati wanaondoka, tugawaneni. Wengine akasema hapana. Yule aliyeagua akasema hata naati ya Rasulullah, mpaka tumuendee mtume. Walipofika akamhadithia mtume kile kisa. Walipomhadithia mtume alifurahi, alifurahi mtume alicheka mpaka chonge zake zikadhihiri. Mtume akamuuliza, wama adraka annaha ruqya, nani kakuambia wewe kwamba kumbe alhamdu ndawa? Mmepatia nyie kumwagua huyo mtu, na mimi nami nigaieni sehemu ya mbuzi. Haya, unasoma nini hapa? Unasoma nini wakati mtume anamwambia yule mtu kwamba nani kakufundisha kwamba alhamdu ndawa? Unasoma nini hapa? Unasoma kwamba mtume hakuwahi kuwafundisha wale somo hilo. Kitendo cha yule kuiona alhamdu ndawa ilikuwa ni ijtihadi yake. Hakufundishwa kwamba ukimkuta mgonjwa kagongwa na nge, soma alhamdu, tema mate, atapona. Hakufundishwa. Lakini alipima kwa upeo kwamba kutokana na Qur'ani ilivyo na maelezo kadhaa ya mtume, hili si kosa. Haya, mtume akakubali. Sasa wewe huoni kwamba mtume amelikubali jambo ambalo hakulianzisha yeye?
Naam.
Siku moja mtume anasali sallallahu alaihi wasallam, Allahu akbar, akarukui, sami Allahu liman hamida. Mtu mmoja huko nyuma anasema rabbana walakal hamdu hamdan tayyiban mubarakan. Swala ilipoisha mtume akauliza, man sahibul kalimati, ni nani yule mwenye yale maneno yale? Aliposema ni mimi, na mimi sijakusudia ila kheri. Mtume akamsifu yule mtu akamwambia, nimeiona milango ya mbingu imefunguliwa kwa maneno hayo.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Huoni kama mtume hapo analikubali jambo ambalo hakuliasisi yeye?
Naam.
Sasa ile hoja ya kwamba ukitaka kusema jambo hilo mtume kafanya hilo, mtume kafanya hilo, mtume kafanya hilo, hoja hii unaipata wapi? Unatumia hoja isiyo hoja. Ndio lugha ishike. Umetumia hoja lakini ni hoja isiyo hoja. Haya, mtume huyu anasema hivi, kamataneni nyinyi na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu. Kamataneni nyie na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu. Sasa bid'a maana yake nini? Kama ikiwa ukikamatana na mafunzo ya mtume sallallahu alaihi wasallama, alafu mtume kafa, kaondoka zake, maswahaba wapo wakileta mambo ambayo mtume hakufanya, bado waambiwa uyachukue hayo. We huoni kwamba watakiwa upokee vitu hata kama mtume hayupo?
Naam.
Sasa unaposema ili mtume hakufanya, hoja hii unaipata wapi? Kamataneni na maana wasomi waliosoma ilmu ya mustalah wanajua kwamba katika ilmu ya mustalah takriri ni hadithi. Ndio haya niliyosema nyuma hapa kwamba sahaba ameagua mtu kisha mtume akakubali. Takriri ile. Takriri maana yake ni jambo lililofanywa na watu wengine, mtume hakufanya, ila mtume kaliona kisha akalithibitisha akalikubali. Sasa itakuja hoja, haya mtume alikuwa hai, leo mtume kafa, alikuwa hai akathibitisha yule mtu alipoaguliwa, alikuwa hai akathibitisha rabbana lakal hamdu. Nani atawathibitishia leo maulidi? Jawabu, mtume mpaka leo anathibitisha, mpaka leo anakataza, mpaka leo anaamrisha, mpaka hivi leo. Cha msingi uyajue tu mafunzo yake. Qur'an inasema atiu llaha wa atiu rasula, atiu llaha wa atiu rasula. Je, aya hii itafanya kazi wakati mtume yupo au hata akiwa hayupo? Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, mkibishana juu ya jambo lirejesheni kwa Mungu, lirejesheni kwa mtume. Sasa leo nalipeleka kwa mtume, nalipeleka wapi leo? Maana nikienda Madina kafa kazikwa, nalipeleka wapi?
Manake ni sunna zake Mtume Muhammad. Nikipekua sunna zake ndio namrejeshea Mtume. Nikipekua Qur'ani ndio namrejeshea Mungu. Sasa tunamuuliza Mtume, we Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si hapa tuko msikitini, tunaamua hapa tuelezee historia ya mtume wetu, alafu tuseme sallallahu alaihi. Tunaamua hapa tusome Qur'ani, tunaamua hapa tulete dhikri ya kutaja majina ya Mungu, alafu eti we mtume uje utuambie nyie mbona mmekaa hapa wakati mimi sikuwahi kufanya hivyo, ondokeni nyie. Inaingia akilini? Alafu we mwenyewe ndio uliotuambia sie, yoyote mwenye kuanzisha katika Uislamu jambo zuri atapata malipo ya jambo hilo. Man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha, yoyote mwenye kuanzisha katika Uislamu jambo zuri atapata malipo ya jambo hilo. Halafu vipi leo walioanzisha jambo zuri kama hili la kuwakusanya Waislamu wengi kwa pamoja, wanayoyafanya yalifanyika zama za Mtume, ila mfumo wa ufanyaji, maana uelewe tatizo kwenye maulid ni mfumo, kama alivyosema mfumo. Na haya ameyasema Asayid Muhammad Alawi al-Maliki. Huyu ni mwanachuoni mmoja, alikuwa mwalimu akifundisha ndani ya msikiti mtukufu wa Maka pale. Wale sidhani kama watamwachia khurafi ndani mle, sijui, haiwezekani. Khurafi hawezi kuwa ni mudarris katika msikiti mtukufu wa Maka, ila atakuwa ni mtu wa sunna hakika. Kwa ndugu zangu, niendelee kufunga kusema tusiogope kwa hoja ya kwamba eti maulidi mtume hakufanya, kwa sababu kitendo cha kwamba mtume hakufanya ni kutumia hoja isiyo hoja, kwa kuwa yeye mwenyewe mtume kayakubali mambo ambayo hakuyafanya na katoa ruhusa masahaba zake wafanye mambo. Maana aliposema alaikum bisunnati, kamataneni na mwenendo wangu, ni yale ambayo yeye kayafundisha, ni yale ambayo kayasema, kayafanyia takriri. Wa sunnati alkhulafa, yes, atakuwa hayupo, si atawaacha makhalifa? Huone kwamba hawa makhalifa wataleta mambo hao? Kwa hoja ya kwamba mtume hakufanya ni hoja butu. Ni hoja butu, ni hoja ambayo inahitaji kuwekwa chini darsa kitaalamu. Nifunge kwa kuwanukulia maneno huyu shekhe huyu ametunga kitabu hicho anakiita Albid'u wal Muhdathatu wa ma la asla lahu. Kitabu hiki kina mashekhe wengi sana wamekusanywa humu, wanazungumzia mambo ya bid'a. Albid'u wal muhdathatu wa ma la asla lahu. Mimi ninachokitaka hapa ni maneno madogo tu kwamba jamani, kuna mambo hayo neno bid'a linatajwa lakini si bid'a. Ma utliqa alayhi bid'a wa huwa laysa bibid'a. Nataka neno hilo lieleweke tu. Asema unaweza ukasikia wewe vitu vingi sana kwamba ni bid'a, lakini si bid'a. Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanahukumu kinyume, wanasema eti ni bid'a, na wao eti wanaona kila ambayo hawajalionea dalili katika sharia au nasi iliyo wazi wanasema ni bid'a eti, hata kama sahaba wamefanya au Waislamu wanafanya. Unajua asema waqad yaj'aluna kulla ma la yajiduna lahu dalila min ash-shar'i au nassan wadhihan bid'atan wa in kana qad amila bihi sahaba au amila bihi almuslimuna. Sema hata kama Waislamu wafanye wao wasema bid'a bwana. Akaanza kuyapigia mstari. Jambo la kwanza asema swala ya tarawehe. Asema kuna baadhi ya watu hapa wanaona tarawehe eti ni bid'a, wakati Umar aliposema bora ya bid'a ni hii. Haya jamani, ni makosa. Tarawehe iliswaliwa zama za Mtume, wakati Mtume alipowaswalisha watu kwa jamaa, isipokuwa ameogopa isifaradhishwe akaacha jamaa na akawaamrisha wao waswali kinyume cha jamaa, akawa kila mmoja anaswali mmoja wawili, wengine 10 wanaswali wenyewe. Umari baadaye akawakusanya watu waswali katika imamu mmoja. Kwa hiyo ikaitwa hii kuwa ni bid'a, lakini si bid'a. Ukisema wewe kwamba hii ni bid'a, fatakunu qad dhallalta sahaba, utakuwa wewe umewatia katika upotevu maswahaba. Upande mmoja wa tarawih, mihrabu ya msikiti, mihrabu ile tumbo la huku mbele, Kuna watu wasema ni bid'a, na ndio maana hii misikiti mingi ya hawa answari wetu hapa haya wanasema ni bid'a. Huyu bwana asema kuna baadhi ya watu wanaona kutengeza mihirabu msikitini ni bid'a. Hunaka man yauddu ittikhadha almahariba fil masajidi bid'a la asla laha wa hum bidhalika yunkiruna ma jaa fi sunna. Wao wanakataa hasa aliokuja katika sunna. Hii mihirabu hii si bid'a. Darasa hili refu kuna kuwafundisha wale jamani, hii si bid'a, na wanaosema ni wenzenu. Si bid'a jamani. Rudisheni mihirabu za watu ambazo mmeziba kwa nondo. Maana kuna watu baada ya kuteka misikiti ya watu walipozikuta kazitia nondo zile mihirabu. Wengine haswali kabisa kwenye msikiti wa aina hiyo. Asema hizi mihirabu si bid'a. Namba 3, asema mimbari kuwa juu. Asema mimbari kuwa juu, ile daraja 1 2 3 4 5 6 7, asema si bid'a. Asema kuna baadhi ya watu wanakataa mimbari kuwa juu, na kwa sababu mtume eti kafanya mimbari daraja 3. Asema mtume kufanya mimbari daraja 3, hiyo imenasibiana na wakati wake yeye. Kisha masahaba wakafanya mimbari ndefu zaidi, na wala masahaba hawakukataa. Ni kweli mimbari ya mtume daraja 3 katika wakati wake. Baadaye masahaba wakafanya mimbari kuwa ndefu zaidi. Sasa mimbari si bid'a. Ijtihadu sahaba. Kuna watu hawataki maimamu. Mwingine anaona zile madhehebu, mwingine anasema za madhehebu nini bwana? Madhehebu nini bwana? Huyu anasema madhehebu nini huyo? Yeye mwenyewe afuata madhehebu ila hajui. Asema hunaka man yaj'alu al-masail al-khilafiyya min al-bid'i. Kuna watu hawa wanaona masala khilafia ni sehemu ya bid'a. Akaendelea kusema kujitahidi maimamu wanne, kutumia mukabir sauti fi sala, kutumia maspika katika sala, kutumia vyombo vya kileo, 7 hiyo. Namba 8, almalbusat wal maakulat, vivazi. Kwa ndugu zangu, tuhudhurieni maulidini na hadithi inayoitwa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah. Insha Allah, katika sehemu ya pili ya mada yetu, kwa nini tunasoma maulidi, nitakuja kuichambua hiyo hadithi kullu muhdathatin bid'ah, na kwamba je, ni kweli kullu ina meza? Na kama kullu ina meza, je, kuna kullu ngapi hapa ambazo zina meza kama hii? Na je, man sanna fil islam, ni kweli sanna maana yake ni kuendeleza kwa dalili gani? Au sanna maana yake ni kuanzisha wanakuepa mtego? Insha Allah tutaingia kwenye namba yetu 2 insha Allah tutakapoelezea kwa nini tunasoma maulidi. Tumwombe Mungu awape thawabu mashekhe zetu na mawaidha yetu haya ya leo. Allah katika thawabu atakazonilipa, basi sehemu kubwa ampe Sheikh Muhammad Ayub, sehemu kubwa ampe Sheikh Muhammad Ayub na mashekhe zake wote ambao wameutumikia Uislamu kwa silsila mpaka sisi tukaupokea leo. Na hata kama waumini watakosa hoja, wakisimama katika hoja kama mashekhe zetu wamefanya, hiyo ni hoja. Na hata kama utakosa kitabu ukisema shekhe fulani kafanya, hiyo ni hoja. Unaweza ukasema muda wa kwa maulidini bwana alihudhuria Sheikh Ahmed bin Jumaa bin Hamed, maulidi ni halali. Hawezi Sheikh Ahmed bin Jumaa bin Hamed kwenda katika jambo la haram. Hawezi Sheikh Ali bin Hamed al-Buhri, Sheikh Muhammad Ayub, kina Sheikh Suleiman Mbwana, kina Sheikh Shaaban, kina Sheikh Suleiman al-Alawi, kina Al-Habibi Ahmad bin Abi Bakr bin Sumait, kina Sheikh Umar bin Ahmad bin Abi Bakr bin Sumait, kina Sheikh Burhani Mukalla, kina Sheikh Hassan bin Amir. Hawa watu ukiwataja unauona Uislamu. Halafu eti aje mtu mmoja anasema wale wote wataingia motoni, halafu unamwacha huyo mtu. Ukitaka kumfahamisha achurupuka. Kuna mambo muhimu Waislamu kuzungumza. Ala, mambo muhimu yapi juu ya mtume wewe? Mbele ya mtume hakuna jambo muhimu, mtume ndio muhimu kwanza. Kwa tutakuja kueleza pia kwamba je, sisi hatukuwapinga na tulifurahi. Hivi karibuni mtume alitukana, nyinyi mnakumbuka. Kisha Waislamu wakachukua hatua katika nchi mbalimbali duniani, wakaandamana, ikatokea vurugu dunia, mpaka dunia ikajua Waislamu usimchezee mtume wao.
Nawapongeza sana waliofanya vile, lakini yale walioyafanya kwa mujibu wa mtazamo wa hawa wanaokataa maulidi, na yale pia hayafai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sijui kwa nini walikwenda, sijui maana yale maandamano yale kwamba mtume akitukanwa andamaneni, hadithi hiyo hamna. Kwamba akitukanwa mtume andamaneni, hadithi hiyo haipo. Lakini sisi ambao ndio watu wa kukubali bidaa njema tunawaunga mkono, tunawapongeza na wamepata thawabu wa kuonyesha kwa uhisia juu ya mtume kuchezewa. Lakini nyie mnaonusuru suna za mtume mnafanya yale ambayo mtume ndiye alofundisha. Mbona mlikwenda kwenye maandamano yale, mmeyapata wapi? Kwa hiyo ndugu zangu, turudini katika sunna, na sunna kubwa utaipata kwa mashehe zetu. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana innana sami'na munadiya yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna ya rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa salli sallim ala habibika abdika rasulika sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillah. Allahumma salli ala